Habari za wakati huu mtazamaji wa Kariakoo Media, hapa ni nyumbani kwa mzee Samatta na hapa tupo na mtoto wake wa mwisho anaitwa Safia Samatta. Tutazungumza naye hapa baada ya kifo cha babake. Pole kwanza.
Asante.
Pole na msiba. Baba alikuwa ni mtu wa namna gani kwako, au ukipewa nafasi ya kumzungumzia baba utamzungumziaje?
Babangu ndo tegemezi langu, yeye ndo anasimamia maisha yangu, elimu yangu, kula kwangu, kuvaa kwangu. Kwa hiyo nitamkumbuka sana babangu.
Pole.
Asante.
Ulisomea utalii?
Hapana, anasomea IT.
IT. Mwenye ndoto ambaye alikuwa anatamani kuwa mwanahabari ni wewe, lakini imegonga mwamba.
Nimegonga mwamba.
Kwa nini?
Naona tu mambo mengi kwa sasa napenda IT. Naona kama ndo nitaiweza, kwanza kitu ambacho nakipenda afu nitakiweza.
Baba alikuwa mtu wa namna gani hapa nyumbani, mazingira ya nyumbani, lakini majirani ambao wanakaa naye wanaomzunguka?
Baba alikuwa ni mtu mkarimu, mcheshi, hajawahi kugombana na jirani kwanza. Yaani hapa watu wote wanamjua kwa ukarimu wake, anatoa misaada, hivyo tu.
Ukipewa nafasi au mara ya mwisho ulipata nafasi ya kuzungumza na baba, alikuwa anasema maneno gani?
Mara mwisho ilikuwa juzi, nirudi chuo usiku nikaenda kuchukua nauli. Ndo nikaongea naye pale, akaniambia tu soma mwanangu, hivyo tu. Mimi naendelea vizuri, nikamwambia haya sawa. Asubuhi tumeamka ndo hali mbaya, akachukuliwa akapelekwa hospitali. Baadaye asubuhi tunapigwa simu saa 3 tunaambiwa baba amefariki.
Wewe ulikuwa nyumbani pia?
Tulikuwa nyumbani.
Baba hali yake kiafya ilikuwaje kiujumla siku zote ambazo kabla ya mauti hujamfika?
Baba alikuwa anaumwa sukari na pressure na miguu hivi inavimba. Ila sasa kipindi cha mwisho akawa hataki kula, afu dawa anatumia kali. Kwa hiyo ndo homa ikawa inazidi. Ndo juzi homa ikamzidia akapelekwa hospitali, ndo akafariki huko huko.
Utamkumbuka kwa maneno gani hasa baba alikuwa anawaambia au akikaa na watu anazungumza?
Yaani mimi au tuendelee?
Wewe kwa ujumla.
Mimi baba alikuwa tu anasisitiza nisome, nisitegemee cha mtu, nitafute vyangu, niishi na watu vizuri, ndio alikuwa ananiambia.
Labda ugonjwa wake kwamba ulianza muda mrefu, matatizo yake, au ni kipindi kifupi labda.
Ugonjwa wake mimi namjua kama una miaka 5 hivi ninavyomjua. Alikuwa anaumwa sukari na pressure, ila alikuwa tu ya kawaida. Alivyozidi sasa umri unavyozidi kwenda ndo inazidi ugonjwa kukua. Ndio hivyo.
Labda kwa matibabu ambayo labda alishafika labda hospitali kubwa, ilikuwa labda wanampa ushauri gani ambao unaona kabisa kama tukiambiwa kisukari labda itakuwa hivi, itakuwa hivi, afanye hivi, na ukaona kabisa mzee pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatekeleza vile ambao daktari walikuwa wanamwambia, au mzee alikuwa hatekelezi vile alivyokuwa anaambiwa na madaktari.
Mimi babangu kusema kweli alikuwa mbishi. Yaani anaambiwa asile hiki ndo anataka hiki, asile chumvi nyingi yeye ndo anataka chumvi nyingi. Kwa hiyo mnaweza mkagombana kabisa kuhusiana na mambo ya chakula. Daktari wetu alikuwa ananiambia ale mboga za majani, yeye mboga za majani hapendi. Labda tu matunda kidogo atakula, na sio mlaji baba. Alikuwa sio mlaji kabisa.
Baba anaonekana ni mtu ambaye ana misimamo au anasimamia kile watoto wake ambacho wanakitaka. Amemkuza Mbwana Samatta, amekuwa katika soka, amekuwa mchezaji mkubwa, lakini hapa nyumbani wanasema kwamba ni baba mwenye busara. Wewe ukipewa nafasi ya kumzungumzia kwa upande wako katika elimu yako mpaka sasa hivi ulipo.
Mimi elimu yangu kwanza, baba ndoto yake mimi ni kwenda wapi? Nifike mbali, niende chuo kikuu, degree hivyo.
Sasa hivi upo
Sasa hivi mimi nasomea diploma.
diploma. Masomo yako anayasimamia nani?
Anasomea kakaangu. Ila baba naye ndo alikuwa, yani naanza kwa kuambia baba, baba ndo anamwambia kakaangu. Kwa sababu mimi kumpata kaka ilikuwa vigumu. Kwa hiyo sasa hivi sijajua itakuwaje.
Neno lako la shukrani kwa ambavyo umeona watu wamekuja hapa kwenye msiba na kutokana na mzee wako alivyo na busara, watu wameupokea msiba kwa namna yake.
Tunashukuru majirani zetu, baba yetu ameishi na watu vizuri na majirani wamekuja kwa wingi, tunawashukuru.
Labda nikuulize swali moja hivi.
Uliza.
Mzee ni familia ni ya watu ambao wanapenda mpira, labda hajawahi kukuhusisha na wewe kwenye miongoni mwa masuala ya mpira?
Hajawahi. Kwanza mimi sipendi mpira.
Okay. Kwa nini nakati familia inapenda mpira?
Labda kila mtu ndo na mapenzi yake na kipaji chake, ila mimi mpira sipendi kabisa. Sielewi chochote kuhusu mpira.
Bwana Samatta kwako ni mtu wa namna gani? Sasa hivi baba amekwisha ondoka, lakini yeye pia ndio alikuwa anapelekewa vitu vyako vyote ambavyo unahitaji. Kwako ni kaka wa namna gani?
Kakaangu ananipenda, nampenda, ananitimizia malengo yangu, vitu vyangu vya chuo kama ada yeye ndo ananilipia. Japo baba alikuwa ananipa nauli, akikwama tunapigia simu kaka anatutumia hela tunaenda chuo.
Na hapa kwa mazingira ya nyumbani au majirani watu wanamzungumziaje?
Mbwana Samatta mtu mkarimu tu. Akijaga hapa siku nyingine anawapa watu msaada. Hivyo anamzungumzia vizuri.
Na wewe ndoto zako?
Mimi nije kuwa mwana IT mkubwa kwenye kampuni fulani au taasisi fulani hivi vyovyote.
Sisi tukushukuru.
Haya, asante.
Tunashukuru dada.
Asante. Haya, asante.